Management this festival season. Kama kawaida tulisema kwamba huwa miezi yote hakuna shida yote. Ukitoka mwezi wa tano kwenda mwezi wa sita, people are not complaining. Mwezi wa sita kwenda mwezi wa saba, people they are not complaining. Hautasikia huu ni kubaya, ni Januari na kadhalika na kadhalika. Why December? Most people they always complain. Kutoka December kuingia January, next month, next week itakuwa ni story. Ukitisha mtu hata 200, huoni ni Januari. Ukitisha mtu hata 500, ni kubaya bwana. Ukitisha mtu hata mazee ni kubaya. Kama ni school fees, we have been paying school fees. Mwaka mzima tunalipa school fees mwezi wa 4, tunalipa school fees mwezi wa 8. Mbona school fees ya Januari inakuwa ni matatizo? Lakini kabla tuende pale vile, tunaomba tafadhali uuze hii product inaitwa marriage. Wewe kama umechukua?
Kitambo sana.
Okay.
Kitambo sana, nilichukua kitambo sana, karibu miaka 15.
Oh.
Oh, miaka 15 imepita.
Niko na watoto tano.
Oh, nice.
Okay.
Three girls and two boys.
All right.
Right.
And hii institution ya marriage, okay, many people say that those who are in want out and those who are out want in.
Yes.
Yeah.
So haujui what happens until you get there.
Yes.
But when you get there, most people get into marriage with the wrong reasons. So
All right.
Okay.
when you get into the wrong reasons, then utapata hizo changamoto ambazo unasema.
Yeah.
Wrong reasons.
For me,
Kuna mtu ambaye anataka kazi tu yake ifanywe, nyumba yake iwe safi. Sasa anaoa. Si utafute mfanye kazi.
Kuna various stages za maisha ambayo tulikuwa tunaambiwa kuna birth.
Yeah.
Unajua kutoka birth una supposed kupata marriage, upate watoto.
Yeah.
Biblia, first of all, Biblia inasema hivyo. Everything we are doing in this country politically is enshrined in the 2010 constitution.
Yeah. Yes.
It is enshrined.
Yes.
Equally, mambo ya marriage is enshrined kanisani na Bible, wakati tuliambiwa go out and fill the world.
Yes. Yes.
So hiyo one, whether mtu atasema hajakuwa convinced or not, it is enshrined just like the constitution. So kila kitu tunafanya is falls within that.
Yes.
Number two, kuna hiyo kitu inaitwa partnership.
Yes.
Two heads are better than one.
Yes.
Mkiwa watu wawili, you're able to make decisions pamoja, you're able to navigate through many things together in such an institution.
Yes.
And then number three tena, marriage is a long term commitment.
Commitment. Yes.
Sio kitu ya siku tatu, siku nne. It's a long
Yes.
Hapo ndo blunder tunafanya.
term. And a journey of 1,000 miles lazima ianze.
Yes.
Na katika hiyo journey, hata ukiambiwa sahii unataka kwenda Naivasha kupiga sherehe ama unataka kwenda Mount Kenya kupanda mlima, lazima utakutana na changamoto hapa na pale. Utakuta pahali una trip, unaanguka, unaamka tena. So it is not in the falling, but it is how fast you wake up to realize those challenges that accept ziko. Hata nyie kazini hapa mkifanya, kuna changamoto inafanyika, but you have to go around them.
Yeah.
So we should look at it positively. Tukuwe tu positive, because sometimes naonaga sisi wa vijana wa mtaa wa Kenya, we are always complaining. Tunapiga complain sana. Ukiona bibi leo amefanya nini, unasema bibi yangu anafanya nini. We just need to wake up and make sure tunatembea hiyo journey of marriage together.
Okay, do you think kwamba sisi seniors ambao tayari tuko katika marriage, uko na watoto watano, mimi niko na watoto watatu, huyu yuko na watoto watatu pia. Yaani sote hapa tuko katika marriage 10 years plus, 10 years plus. Do you think kwamba pia tuko na responsibility pia ya kuambia wadogo wetu how beautiful and how good marriage is? Do you think kwamba pia sisi tuna fail pia maybe katika ile hali pia ya kuifanya ikuwe more interesting watu kui like na kuingia katika marriage?
Okay, unajua kizuri cha jiuza and hii institution, I don't think we need to go up shouting sana ati I'm married. Unajua ukienda kanisa fulani unasema, my name is Masaba and I am saved, nimepokea Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Yeah. Yes.
Institution ya marriage sio kitu unasema hivyo.
Yes.
People can see.
Hata mimi ni Alex Mwakideu na nimeoa.
Ndoa
Nimemuoa Mariamu kama mke wangu kwa miaka.
kwa miaka 17.
You don't need to do that kwa matters marriage.
Okay. Yeah.
Kitu tu, it comes out.
Yes.
So in terms of saying that do we need to shout it out?
Yes.
Personally, I don't think we need to do that.
So you need to show good example for people
All right.
Yes, inajionyesha tu wenyewe.
to like.
The way you walk, the way you talk, the way you dress, the way you act, and how you treat your fellow people.
Yeah. Yeah.
You can tell somebody who has walked that institution.
All right. That's not, hiyo sio topic ya leo katika Gumzo 47, John Masaba.
But by the way.
Leo tunaongelea mambo ya finances. John, hata mimi, hata Mwashumbe hapa. Mbona kila Januari Mkenya analia? Why? Why is January that month?
Kuna kitu inaitwa savings. The savings culture imepotea kidogo.
Yes.
Hatuna ile savings culture. Ukiona let's say ikifika June, unafaa kuput some money aside.
Yes.
August unafaa kuput some money aside.
Yes.
We know, we never obey the cardinal rule ambayo inasema 50 30 20. Ukipata pesa, 50% of your money that you get should be put aside for future.
Yes.
30% ndio inafaa kutumika for daily transactional needs, 20% for emergencies.
John bwana,
Ya wewe bana,
You know, money
John.
Masaba haiwezi bana.
John, acha bwana.
you know,
John, wacha bwana.
Masaba.
Masaba, wacha bwana.
Masaba bana haitaweza bana.
unajua we are
Ah, no, let's be practical bana. Masaba.
Masaba bwana.
Ah, bana.
Masaba,
Tusianze hivyo Masaba.
Makosa tunataka kupiga sherehe wakati wote, hiyo ndio
Masaba.
Masaba.
inaleta shida.
Practical example.
Masaba, hapana bwana. Unataka kutua?
Practical example. Unatua bwana. Practical example.
Yes.
Most Kenyans kwa hivi sasa.
Haiwezi. Haiwezi ya Masaba, haiwezi.
Practical Masaba.
Hai.
Most Kenyans mishahara yao, hata ukiangalia wafanyikazi wengi wa serikali mishahara yao ka 30, ka 50, ka 40.
Hai.
Sawa.
Sasa sema 30. Let's work with 30.
Sema 30. Work with 30.
No, let's work with 40.
Okay, this guy is getting a salary of 40,000.
40. 40,000. Yes.
40,000.
Yes.
So now base your thesis from there.
Aya. Aya, 20,000 amesave. Amebaki na 20.
20,000 umeweka aside, 50% umeweka aside for future.
All right. Yes.
Hii 30% of the same ndio unatumia for your transactionary needs.
Yes. Sasa 20,000 pale unachukua 30% of it.
Yes, 30% of it, which is of 20,000,
Of 20,000, which is how much?
80?
which is 6,000.
6,000.
6,000.
Yes.
Wewe Masaba bwana.
Masaba.
6,000.
So 6,000, what are you supposed to do with it?
For the daily, for the daily.
Daily needs.
Alafu sasa hiyo the remainder ya kumeet zile costs that recur every month, whether you like it or not, kama rent ama kitu kama hiyo.
Yes. So reminder is 20% only.
Yes, is
20% of 20,000 is how much?
okay. We are supposed to base it on the original, because ukisema 20 of 20 is 4,000 only.
Oh, no, because once umesema 40,000 shillings ndo mshahara wake, 50% eka kando, tushaweka kando tayari.
20% of 20 is 4,000. Tushaweka kando.
That is 20,000 imekaa kando.
Hiyo ni 20,000.
Yes,
So tumeremain
So tumebaki na
20,000 tumeka.
na 20,000.
20,000.
So kwa hii 20,000, ukipiga, let's say hata ukipiga 50% yake
Yes.
Ni 10,000.
Ni 10,000.
is 10,000.
Yes.
10,000,
So wakati tunasema kwa hiyo 20,000, you're supposed to apply now 30% for the daily needs,
Which is only 6,000.
which is only 6,000. So the balance ndio inafaa kutumia the monthly commitments zile as don't change, because money is required.
Yes. That is 14,000.
Yes, they say money is required for three reasons: transactionary, speculative and precautionary. Transactional ni ile daily.
Uh-huh.
Precautionary ni ile medical ama kitu kama hiyo. Speculative ni kama unataka kununua shamba, unataka kufanya nini, speculative. So you see, no money, ndio money itumike katika hiyo hali, it must be within those three motives za pesa. And so why hatuwezi kufanya hivyo? Because one, we live beyond our means. Unapata when we have a windfall income, pesa ambayo imetokezea out of nowhere, you start investing in things that you had not planned. Sasa una live beyond your means, and when you do that, then you're not able to save because yeah.
So let me ask you, Masaba. This guy who earns 40,000, where is he supposed to live? For example, ni mwanamume, ni Mkenya, anafanya kazi, ana earn 40,000 shillings, yuko na familia kama wewe na mimi, ana watoto wake watatu ama labda wanne. So amesave 20,000. Nataka tumalizie hapo. Ametumia matumizi yake 6,000, amebaki na 14,000. Where is this person supposed to live with 14,000?
Okay. First of all, mtu wa serikali apati pesa kama hiyo umesema, because in between that is the fixed salary.
Yeah.
Hapa katikati kuna a lot of travel, kuna a lot of per diems, kuna a lot of other incomes that come into play.
Yeah. Yeah. Yeah.
So it is not entirely that figure peke yake.
Yeah.
But hata ukitumia hiyo figure peke yake, depending on where you work, you're supposed to adjust.
Yeah.
Unafaa kujiadjust. Kama kazi ni town, then unafaa kuishi mbali.
Yeah.
Unafaa kuishi, they always say you should stay 7 kilometers away from town.
All right.
Yes, lakini kama unaishi kwa nyumba yako na ni mbali, it is okay, because ile ku move kwa ku commute, the sum of that is still not be able to haitapitwa na hiyo figure.
Yeah.
Maana ukiangalia the factors that make somebody to go live in Kikuyu, ama the factors that make somebody he or she works in town lakini anaishi Mlolongo, ni factors ya kwamba anafata nyumba kubwa hiyo place iko, because the house that anataka kuishi maybe na familia yake, ka one bedroom ama ka two bedroom, he cannot afford the 7 kilometers that you're talking about.
Yes. Yes.
So does it mean kwamba hii theory yako, maybe mtu ambaye alicome up na hii theory ya 50 30 20 anafaa aichange kulingana na maisha vile ambavyo yamebadilika? Because life imebadilika, ni kumaanisha kwamba are we supposed to adjust?
Because tukija kuiangalia ni ukweli, ni theory ambao binadamu anafaa aishi katika ile hali ya kumanage chapa yake, but realistically it's not workable.
Okay. These economic theories, of course, were developed in the European world. Kule nje, based on many years of studying people operating in those environments.
Yeah.
But when we adapt it kwa local situation, of course, we have to be responsive kwa needs za watu wa huku mtaani.
Ndio.
Yes.
How is it?
Yes.
So we are able to adapt it based on that. But you see, lazima tukuwe na benchmark. In all ways of doing everything, you must have a reference point.
Oh, okay. Yeah.
Otherwise, you'll just be, they say, if you don't.
Because because Masaba, ukiangalia mambo ya European kama hizi economic policies zimetoka Europe kwa mfano. Kule Europe unajua mtu akianza kazi hatumi pesa kwao kwa wazazi wake. Kwa mfano Europe, wazungu unajua wao hawahitaji kushikiliwa sana jinsi mtoto wa Kiafrika wa kiume anavyoshikilia familia yake. Mtoto wa kiume wa Kiafrika, mtoto wa kike wa Kiafrika, licha ya kwamba wameoana bado wana majukumu ya kulinda familia zao. Unanielewa? So majukumu yao ni mengi zaidi ikilinganishwa na mtoto wa kizungu kwa mfano. So je, sisi wa Afrika tunahitaji kuwa na economic policies zetu ambazo zinaingiana na sisi, tukizingatia hayo kwamba sisi unakuta kwamba wengi bado wanasomesha ndugu zao wadogo ama ndugu zao na kazi zao pale na changa changa katika mazishi, katika nini na kadhalika. Should we rethink?
Okay, actually umezungumzia kwa kitu inaitwa black man tax, ambayo we are forced to really meet the needs of your dependents because of the poverty situation arising in the country.
Yes. Yes. Yes.
Lakini tuko na vyuo vikuu vingi sana. We have many universities. Wakati wanafunzi waambiwe waandike, wafanye research, waandike literature, waandike thesis, they write thesis based on what is existing.
Yes.
They don't develop their own concepts. So yes, it is good. Vyuo vikuu vyetu Nairobi na the rest, we need to challenge wanafunzi wa develop models ambazo zina relate kwetu. Because they say hatuna reading culture.
Yeah.
Kenyans don't have a reading culture. Hata ukitaka, they always say if you want to hide money, just put it inside a textbook.
Yeah. Yes.
Because mtu atafungua, atatafuta, ataipata. We don't have a reading culture. So because of that, we are forced to rely on models ambazo zimetengezwa kwingine. And I guess that is the model that iko hapo for now. But to answer you guys, I think ni kweli tukue responsive to adapt to the needs of the changing times. Na pia at the end of the day, pia hiyo dependency syndrome tena sio mzuri. Having said that, it's like a sword, inakata pande zote mbili.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi angejipanga aje Mkenya? Maybe kwa ule tu sasa, ule sasa ni unampatia tu ujanja vile ya kujipanga na pesa yake, wakati angejipanga aje namna gani? Angeanzia wapi? Yaani wakati unajua tena mshahara mwingi kwa hivi sasa uliingia kuanzia tarehe 18, 19, tarehe 20, tarehe 21.
Ambayo ndo shida ya kwanza ya Disemba.
Shida ya kwanza Disemba, mshahara unakuja mapema.
Hapo ndo shida inaanzia. Nani aliwaambia watulipe mapema?
Ushaona? Na huo mshahara unategemea bado ndo ufanye mambo yako Krismasi, mwaka mpya, na at the same time ndo mshahara pia unafaa ujipange pia, Januari inaanza, ushaona? Na huo mshahara bado pia ndo utalipa rent yako, alafu uanze kujipanga Januari mpaka mwisho wa Januari ambao unangoja mshahara wako ule mwingine maybe the first week of February. Wakenya wangelifanya nini? First things first.
Okay. I always say somebody should have four streams of income.
Four streams of income.
Yes, hiyo ndio kitu ya kwanza. Lazima uwe na four streams of income.
Njia nne za kupata hela apart from your salary.
Yes. Apart from salary, lazima ukuwe na other four streams, na moja lazima ikuwe kwa mambo agriculture. Kwa sababu ukiangalia kwa ile wakati wa COVID, kuna time bei za chakula ilienda juu sana, lakini ungekuwa tu na shamba yako pahali unatumaniwa, you'll be doing better.
All right.
So four streams of income is the first thing that we need to think of.
Yes.
The other thing that is very important ni hiyo nimetaja awali, savings culture. Hatuna savings culture. Pesa ikikuja inaendaga tu, imeenda yote. Haya. The other and very fundamental thing as far as money is concerned, ukipata pesa yako mapema, hata ukilipwa mshahara ya December, 1st of December, the first thing you need to do is one, kama uko na watoto shule, lipa kodi ya shule, lipa karo ya shule there and then. You don't put off expenditure zile utafanya baadaye, you still do them. So why not just do them right now? Unalipa hiyo rent mapema, school fees unalipa mapema, inakutokea because kuna kitu inaitwa kumbuka tukiwa shule kuna graph ilikuwa inaitwa y is equals to mx plus c, y axis, x axis. Sasa kuna ingine ya Urgent are important. You need to classify things that you're doing. Is it urgent? Is it important? Is it not important? Is it urgent? Is it not urgent? Is it not important? So paying your rent is very important and it is very urgent.
Wakenya tunajua hayo yote ambayo unayazungumzia. Tunajua kwamba tukipata hela tunafaa tulipe rent yetu mapema, tulipe school fees mapema, lakini at the end of the day unakuta kwamba hatufanyi hivyo. Unakuta kwamba tunabebwa zaidi maybe na sherehe na kufurahisha watu zaidi ambao watakuja kukutembelea kwako pale nyumbani. Tunaacha kwamba haya muhimu ambayo unazungumzia ni attitude, ni nini?
That's why I talked about discipline.
Oh, kwa hivyo hatuna discipline. First thing, Kenyans, we don't have discipline.
Yes, the first thing nilikwambia is as far as money matters are concerned.
Yeah.
Yes, ile financial discipline kidogo inakuwa na changamoto because ukiwa disciplined, then hata hiyo pesa ukiangalia itakaa tu kama makaratasi mbele yako, but sasa ukiangalia na utake kuitumia to the next level, hapo ndio inaleta shida.
Yeah. Let me ask you, Masaba. Sasa hii discipline inatoka wapi jamani? Because kuna Wakenya ambao wako nayo lakini wengi wa Wakenya hawana. Kwa mfano hiyo culture of saving umeanza nayo pale. Ukasema kwamba hatuna hiyo culture. Mtu ataanza mwaka mpya aseme this year I'm going to save. Mwaka huu nataka ni save. Kila mwezi nikilipwa nitaweka. Lakini hii safari huwa haishi. Hii safari huwa haishi. How do you get that?
Kuna vitu zinaitwa circle movement. Ukiangalia vitu kama chama, wanaume husema chama ni ya wanawake, sio wanaume, but we need to take part in chamas ndio ukuwe accountable.
Yes. Yes. Yes.
Ushikane kama nyinyi wawili pamoja na moja mwingine, mkuwe watatu, mnasema kila mwezi tunatoa 1,000, tuna put aside, because sometimes ukiwa peke yako unachoka, unafika pale unachoka, lakini mkiwa na wawili watatu, you encourage each other ili muweze kuput some money aside.
Yes.
So ni muhimu sana hii journey utembee na wenzako. They also say hata kama ile team ya Liverpool wanasema yes, don't walk alone in this financial journey.
All right. You'll never walk alone.
Make sure unachukua wenzako, mnatembea pamoja. We have a shared vision, shared mission, and the results will be shared.
All right. Tunarudi na short while msikilizaji, tuko ndani ya Gumzo 47. Leo it's all about your finances to discuss jamani. Shida yako inakuaga wapi? Changamoto yako kubwa inakuaga wapi? Na kwa nini uko nayo? Na unaweza kujikomboa namna gani?
Na sio inakulemea kila mwaka.
Kila mwaka inakulemea.
Kila mwaka unaregea pale pale, kila mwaka uko tu pale pale.
Kwa nini unarudi pale pale bwana? Huyu ni shetani gani huyu? Kwa tuna discuss msikilizaji katika Gumzo 47 na short one. Kumbuka bado box zipo na zipo na hela na bado tunapeana hela katika box. Hii ni box ya kufunga mwaka. So changamka jamani. Tuma tu neno box kwa nambari 23661. Tuma neno box kwa nambari 23661. Alafu baada ya pale box zinafunguka kwenye SMS, reply na box 0. Ikikataa ya kwanza, reply tena na box 0. Ikikataa ya pili, wewe wekelea, wekelea, usichoke because hapo ndo kuna hela. Ukichoka mwenzako ujue kwamba yeye hachoki, yeye utasikia tu hewani ameshinda, wewe utakuwa uko pale tu ukiwa unasuasua, unashangaa kuna kwenda namna gani. Alright, kando na hapo msikilizaji, Safaricom bado wanaendelea kufanya mambo mazuri. Manake wamesema katika msimu huu wa Krisi tunasambaza furaha na Safaricom tena kwa mpigo zaidi. Sasa mahali popote pale ulipo msikilizaji, ni kujuze tu kwamba unaweza kusambaza furaha na Safaricom ukamlipia mwenzio labda transport ya kuregea ushago ama kuregea tao ama kuregea shule. Kuna mahali pale katika M-Pesa app panaitwa Transport and Travel. Ukiscroll down kidogo utaona imeandikwa Transport and Travel. Pale unaweza kulipia air ticket yako na ukapata discount ya 20%. Can you imagine? Kwa mfano air ticket yako kwa mfano ni shilingi 10,000. Nafikiri ni 2000 shillings umesave pale kwa mpigo zaidi. Haya, SGR ticket unapata discount ya 10%. Bus ticket discount ya 10%. So ukiwa unataka kusafiri sasa hivi, kwanza kabisa ingia katika M-Pesa app uone kuna offers gani, ndio book ticket yako tena kwa mpigo zaidi. Kama hauna M-Pesa app, download it. Inapatikana hapo hapo tu hapo katika Google Play Store, unaweza kuidownload right now na ukawa nayo na ukaanza kufurahia offers hizi specially tena kwa mpigo zaidi. Tupate vidokezo kutoka meza yetu ya habari.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Haya, itakapotimia mwendo wa saa 3 asubuhi kutoka meza yetu ya habari, Waziri Kindiki kuzuru kaunti za Pokot Magharibi na Samburu kutathmini hali ya usalama na ufisadi unairejesha nyuma nchi kiuchumi, wafisadi kukabiliwa vilivyo. Mengi zaidi katika muda mfupi ujao, na wadi mwema, usiende mbali.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Radio 47 twakutakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye heri.
Na Wakenya nawatakieni msimu mzuri wa sherehe ambazo ni sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Asante sana kwa kutusikiliza, tunakuthamini sana ewe msikilizaji wetu. Kwa hiyo tuzidi kutahadari wakati ambapo tunaendelea na kusherehekea sikukuu hizi, tusije tukaharibu maisha kutokana na vitu vidogo vidogo. Bila shaka mie ni Wadi Mwema, kwa mara nyingine tena niseme kwamba muwe na sherehe za kufana na mwaka mpya wenye mafanikio.
Merry Christmas na mwaka mpya wenye heri. Asante kwa kutusikiliza.
Tena kwa mpigo zaidi tunarudi rasmi katika Gumzo 47.
Gumzo 47.
Tumerejea tena pale vile, tuko na Masaba. Huyu ni mtaalamu katika masuala ya kujipanga hapa nchini Kenya. Nataka niulize aje Masaba, kulingana na tathmini zako za hapa nchini Kenya, ni kina nani ambao wanajipanga zaidi kati ya wanawake na wanaume?
Yes. Yes, it is ukiangalia kwenye research ambazo zinafanywa, because sometimes some of these things is based on research. Unaangalia the level of consumption in the economy, the level of investment, the level of savings.
Yeah.
Unapata ya kuwa labda sikuwa nimesema hapo awali, mimi nilikuwa nimefanya kazi kwenye banki miaka 15.
All right.
Nimefanya kazi kwenye banki miaka 15. Na ukiangalia hata most of the accounts ambazo zilikuwa zinafunguliwa na
Kina dada.
akina dada.
Okay.
Most of the accounts, karibu 60% zinafunguliwa ni akina dada.
Okay.
Ukiangalia kuna accounts zinaitwa chama account. Chama account mingi sana. There are many banks that started hiyo account ya chama. 80% ya wale wanafungua ni akina dada. So to answer you, it is clear, it is ladies.
Ni kina ladies.
Kwa sababu I'm basing it on empirical data. Ni kitu ambayo iko.
Okay. Kwa hivyo ladies ni kumaanisha kwamba wako na discipline ya hela zaidi kushinda wanaume.
Yes.
Okay.
Wanatoa hata ukiwa kwenye chama. Hata nikipeana tu example ya my wife mwenyewe. Mi niko kwa chama kama mbili. Yeye najua ako karibu kama 8 ama 9.
Yes.
Na ile pesa wanatoa kule, they really kill themselves.
Yes.
Lazima wametengeza constitution ku make sure the punishment for non-attainment of the figures mmekubaliana ni kubwa sana.
Okay.
Hebu nikuulize swali la mwisho maanake muda ushaisha. Nataka nikuulize tu kwa Mkenya ambaye anaisikiliza Radio 47, tunaingia 2024. Kweli makosa yamefanyika 2023 katika ya hela na tutasuffer tena Januari, manake you can't recover now, you only have like a few days to 2024.
2 days.
All right?
Yes.
So tupe tu tips zako jamani, kama mtaalamu wa masuala ya finances, tupe tips tu za kumalizia kusema Mwakideu, number one, you must do this, you must do this and you must do this for you to be successful financially in 2024.
Asante.
Yes.
Mshahara ya January ikianza, let's try and save at least 10%.
Yes. Okay.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama tuwezi ile 50 tumesema hapo awali, at least 10%.
All right. Yes, itatulemea. All right.
Ya pili, sacco movement. Please join a sacco. Uwe mtu wa boda, uwe mtu wowote, just join a sacco movement.
Yes. All right.
You benefit more in numbers than ukiwa peke yako.
All right.
Namba tatu, kuwa na streams of income ambazo nimetaja.
All right.
Hizo streams of income itasaidia sana.
All right.
Ya nne, financial discipline. Pesa ikija, allocate it kwa vile ulikuwa umepangia.
All right.
Kuwa na hiyo financial discipline ambayo itakusaidia sana.
All right.
Namba tano, na ya muhimu sana, lazima tukuwe na ile outlook, future outlook ya ku make sure ukuwe na mradi ambayo unataka kufanya.
Tano. Okay.
Hii hata mtu ambaye analipwa 200,000 kwa mwezi, na kama hauna mradi ya kufanya, itaharibu.
Yes. Yes. Okay.
So make sure you take a mortgage, take a business loan, take an investment loan, take a loan basically. Wacha ukatwe mshahara because going towards supporting some of your streams of income.
Okay.
Because sometimes ukipata pesa ni mingi, you're just happy with spending pesa vile unataka. But kama inadeductiwa at source, then inaenda kukupangia kazi. Na loan isikuwe ya kununua vitu kama TV na sofa set. Sometimes watu wanunua, chukua loan kununua TV, sofa set, sometimes gari. In the pure sense of the word, loan ya kitu ya kama shamba. Unanunua shamba because shamba ina appreciate from day one. Na baadaye unaweza kutumia hiyo shamba as a factor of production to increase the multiplier effect ya investment.
Yes. Okay.
Yes.
Asante sana John Masaba kwa kuweza kuja studioni leo kidogo kutuchanganua kuhusiana na masuala ya finances. Thank you so much.
Asante sana.
Happy New Year to you guys.
Happy New Year to you,
Masaba. And all the best, sir.
Asante.